Huko mtandaoni kuna story ambayo inasambaa kuhusiana na rapper Prezzo na imeonekana katika vyanzo mbalimbali vya habari na vingine vinavyoaminika kabisa. Kwa mfano kama hii ya Swahili Times ambapo wameweka picha ya Prezzo na kuandika, mwanamuziki Prezzo kutoka Kenya amelazwa katika hospitali ya Karen baada ya kunyweshwa dawa na kubakwa na wanawake watatu. Inasemekana alipewa cocaine na Viagra kabla ya kukumbwa na mkasa huo akiwa hajitambui. Jeshi la polisi linawashikilia wanawake watatu kwa ajili ya mahojiano. Sasa vile vile nimeona hapa Amber Lulu ambaye amewahi kuhusishwa kuwa na uhusiano na Prezzo, ambaye ameishare hii screenshot ya Swahili Times na kuandika tu, hivi ninachokiona ni kweli au Mungu wangu? Na wengi wanaonekana hapa wana comment kama vile wameamini hii story. Sasa kutokana na userious wa story hii, nimemtafuta Prezzo kutoka nchini Kenya na ambaye amekanusha kwamba hakuna kitu kama hiki ambacho kinadaiwa kutokea, na amesema kwamba ni husuda tu ya wale ambao wanamchukia. Haya ndio yalikuwa maongezi yetu. Hello, mambo vipi kaka?
Poa poa, vipi niambie?
I see fresh kabisa ndugu yangu. Kuna hii story ambayo inasambaa sana mtandaoni hapa. Nimependa tuongee at least ku clear kwa sababu watu wanaamini. Umeiona?
Yeah, nimeiona. Story yenyewe haina msingi wowote.
Yeah, sure.
Ni maasidi tu, maasidi wakiona kila siku elea lazima watajaribu yani vilivyo wakuweke chini.
Na hata huko Kenya imesambaa au ni huku tu Tanzania?
No, story yenyewe ninavyojua ilianzia huko Kenya.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kilinifikia mimi, lakini hakuna ukweli wowote ambao upo kwenye hiyo story.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki kwamba Prezzo yuko mzima kabisa.
Nawahakikishia mashabiki, jana hata hiyo hiyo niliingia kwenye Instagram live kwa sababu sikutaka yani mashabiki wangu wawe na mixed reactions. Kwa hiyo niliingia kwenye Instagram live nikasema kwamba niko sawa, maisha yanaendelea, na ukiona watu wanakuandama design hiyo, jua kwamba unafanya mambo yako yani vizuri.
I see bro, nashukuru sana bwana, maana wengi walikuwa washaanza kuamini. Nashukuru kwa kuclear hilo.
Anytime brother, na mimi pia nashukuru bro, pamoja.
Okay, asante. Basi ndo hivyo, CMB Prezzo Rap Silence mwenyewe amekanusha, na ni funzo pia kwamba usiamini sana kile ambacho unakiona mara moja. Lazima uangalie vyanzo fulani ambavyo unaviamini kama SNS hivi. Ukiona tumeweka basi ujue kweli hiyo ni story ya kweli, lakini mara nyingi sana kuna maboko yanatokea, na ndio hivyo, sisi tupo kwa ajili ya kurekebisha story kama hizi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.